Hii sio fashion tu, lakini kuna story behind huu mwonekano hapa wa Rayvanny na Fahyma, na mimi niko hapa kukuletea hiyo the story behind. Wewe cha kufanya ni kukaa na mimi mwanzo hadi mwisho, na kama kawaida is your girl Foevah Dee. Subscribe, like na kucomment. Karibu sana. So recently najua umeona haya mambo na mapicha picha, mavideo mtandaoni kuhusiana na Rayvanny na Fahyma na kwamba wamekuwa na moment nzuri sana kwa pamoja. Sasa basi hizi video zina scream love. Kama hujaangalia kwa makini, basi uangalie kwa makini tena. Na kama unavyojua kwenye hili penzi, Fahyma muda wote ameonekana kuwa ni mtu ambaye anafosi, lakini kumbe mambo ni tofauti kabisa, kwa sababu Rayvanny ndiye kwanza aliyeposti hizi picha na kushare kwenye ulimwengu kwamba huyu jamani ni mke wake. So mommy and daddy ndo hizi picha ambazo wamepiga wakielezea feelings zao kwa pamoja. Na kama umeangalia chemistry jamani, yani iko moto sana. Chemistry iko moto vibaya mno, wanapendana sana hawa watu jamani. Sio kwamba Fahyma ndiye anayempenda Rayvanny peke yake, hapana. Lakini hata Rayvanny anampenda sana Fahyma, na ndio maana kwenye mitandao ya kijamii umeona akimtetea sana. Sasa basi sijajua nani amekuja na hii idea ya kuvaa suti nyeupe, lakini hakika wamependezana sana. Baada ya kutazama moment ya mommy and daddy, sasa hivi tumehamia moment ya daddy and kids. Kwa kweli Rayvanny ni responsible father kwa mtoto wake Jaidani, lakini kwa mtoto wao mpya ambaye wa kike anayeitwa Balkiz. Unaona kabisa kama umekuwa mfuatiliaji wa channel ya Fahyma ya In My Diary, basi utaona ni jinsi gani ambavyo Rayvanny amekuwa amazing father kwa Fahyma, kwa Jaidani na kwa Balkiz mtoto wao mpya. Kwa kweli ana upendo wa hali ya juu. Lakini sasa tukija kwenye upande wa mke, huyu ni diva wife jamani. Viatu mmeviona hamjaviona? Yaani Fahyma na mambo ya urembo ni 1 na 2. Yeye kwa siku anawaza fashion na urembo peke yake. Yaani anaweza, na ndio maana hata biashara ni aliamua kwamba yeye afanye biashara zinazohusiana na mambo ya fashion. So heels game too strong kwa kweli. Yaani vile viatu yeye tu ndo anaviweza mwenyewe Fahyma. Lakini upande wa suit na accessories jamani, mambo yamekuwa amazing sana. Amependeza sana Fahyma, na posing game pia ni too strong. Mapozi yameenda shule jamani. Yaani tukizungumzia Fahyma ni full package. Face kila kitu, yani mapose, face, fashion, vitu vyote yeye ametia tick upande wake. Kwa kweli ni mwanamke mzuri sana, na Rayvanny ndio maana anatamba kummiliki mtoto mzuri. Yes, wako pamoja, wanaenjoy kama hivi. Sasa tumependa sana hii outfit ya Rayvanny, hii fur coat jamani, very expensive shit. Yani amependeza sana sana sana, muonekano wa kigentleman, muonekano classic vibaya mno. Kwa wale wanaojua fashion wataelewa. Lakini hapa tunaona ule upande wa men only, tunamuona Jaidani, Rayvanny na msanii wa Rayvanny. Hakika wamependeza, all white imewapendeza sana sana sana. So tunaendelea tukiendelea kuangalia wakaka upcoming hawa hapa, upcoming wasanii, lakini mmoja tayari hapa ni msanii wa Rayvanny ambaye ndo huyo Kusslove, na yeye pia alikuwa kwenye all white. Hakika alipendeza. Tumependa hiyo mix ya button nyeusi kwenye suti yake, imezidi kuongeza details nzuri na suti imezidi kuonekana vizuri zaidi. Na upande wa Jaidani, huyu ndo upcoming msanii, na yeye pia amejitahidi kuweka facial expression nzuri. Hakika wanaelezea na wanaifeel nyimbo ambayo wanaiimba jamani. So familia imekamilika. So familia hii bwana imeumbwa na watu hawa wawili ndio walianza, Rayvanny na Fahyma, na hakika so far wanaendelea vizuri, mapenzi wanatuonyesha ya live sana. Niambie wewe unapenda nini kwenye hii couple kwenye comment hapo, lakini usiache subscribe na kulike.
Kusubscribe.